Basi huo ni mfuko
Huu ni mfuko wa kilo 3.
kilo 3,
Huu ni mfuko wa kilo 3 ambao kama mnavyoona haya maji yamekuja. Tunatoa maji kwa sababu haujatengenezwa kwa ajili ya kuwekea maji. Sawa, ndio maana unakuja kuchanganya maji, lakini maji haujaloa kama mnavyoona, haujaloa.
lakini haujaloa.
Hata ukiangalia humu ndani maji haya, unaona. Kwa hiyo ukiweka nyama lazima itakaa, yaani haiwezi kushikana na karatasi hii kama mnavyoiona.
Sawa. Haya, weka mfuko mwingine sasa, ule mwingine ambao ni
Karibuni sana. Hata huu tukiufinya, unaona, hata huu tukaufanya hivi,
baada ya kuweka maji.
unaona haujachanika, lakini tofauti na mfuko ambao ataleta, ukiweka maji tukaufinyanga hivi, ukitoka unatoa karatasi. Msimu wa plastiki ukiweka nyama lazima utagandiana kwenye nyama, lakini huu mnaona tumeweka, lakini tumefinyanga finyanga hivi, unaona maji yanatoka, lakini ukikauka huu unakuwa kama vile uliondoka.
Kwa hiyo nyama inafika
Unaona na nguvu haujaoa hata ukimwaga hivi
na ni mfuko wa karatasi.
mfuko wa karatasi.
Kwa hiyo mtu anasema utumbo nitaweka wapi?
Lakini mnaona huu mfuko ndio ile ambao wanawekea nyama alafu inaganda. Kwa hiyo tukiweka hivi
Sasa mwananchi atajuaje material?
ni nyepesi sana, lakini ukija kuangalia material hii hapa ni material ambayo ni ngumu sana.
Moja ya mahitaji yatakayokuwepo ni kulebo, kuweka lebo ili kuweza kutofautisha aina ya mifuko, malighafi iliyotengenezwa na uwezo wa mifuko hiyo. Kwa hiyo ili tatizo la wananchi kushindwa kutofautisha ubora wa mifuko litaisha, kwa sababu tutalazimisha huko mbele kulebo, kuweka nembo kwamba mfuko huu unabeba kilo 3, mfuko huu umetengenezwa na malighafi ambayo haishikani na maji, mfuko huu umetengenezwa na kampuni fulani, ili iwe rahisi kwa wateja na wauzaji wa mifuko hiyo kuweza kujua. Ni muhimu kufahamu kwamba hili ni soko sasa hivi kubwa na jipya na limeingia ghafla. Kwa hiyo bidhaa zimetangulia sokoni zaidi kuliko uwezo na utaratibu wa kuiwekea viwango sahihi vinavyostahili. Kilichoonyeshwa hapa ni kwamba hakuna kisichowezekana. Tusitumie kuondoa mifuko ya plastiki na kusema maisha yatakuwa magumu, utumbo tutabeba vipi sasa? Hiyo si kweli. Bado iko mifuko unaweza kubeba utumbo na nyama na vitu vingine kwa sababu inahimili unyevunyevu na maji. Kwa hiyo uamuzi wa kuzuia mifuko ya plastiki ni uamuzi sahihi kwa sababu bado uwezo wa kupatikana mbadala upo, na mbadala tunafanya jitihada utosheleze, tunafanya jitihada bei ziwe nzuri na ubora uwe wa kiwango kinachoridhisha.